Viongozi na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Nzega mkoani Tabora wamefanya maadhimisho ya Mashujaa Day kwa kuwakumbuka na kuwaenzi wanachama na viongozi wa chama hicho waliopoteza maisha wakiwa katika mapambano ya haki na demokrasia nchini. Shughuli hiyo ilifanyika Septemba 7 mwaka 2025, ilihusisha ziara maalum na utoaji wa rambirambi katika familia za marehemu Bartolomeo Edward aliyekuwa kada wa Chadema aliyeuawa na kupigwa risasi mwaka 2014 wakati wa kupigania matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumza katika tukio hilo, katibu wa Chadema mkoa wa Tabora Yohana Lulieho amewaasa viongozi na makada wa chama hicho kuendelea kusimama imara katika mapambano ya haki na demokrasia nchini. Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la African Inland Church Tanzania AICT Richard Edward amewahimiza viongozi wa Chadema kuendelea kuwa wavumilivu licha ya changamoto zinazowakabili, akisisitiza kuwa umuhimu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa ndiye mwenye hatima ya maisha na mapambano yao kila siku. Naye Fabian Edward, kaka wa marehemu Bartolomeo, ameishukuru Chadema kwa kuendelea kuwa karibu na familia hiyo, akisema kuwa rambirambi walizozipokea zitasaidia kuweza kuendeleza ustawi wa familia iliyoachwa na mdogo wake Bartolomeo. Una maoni gani kuhusiana na Chadema kuweza kuenzi baadhi ya mashujaa wao ambao walikuwa wakipambania haki lakini pia pamoja na masuala ya kisiasa nchini? Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media.